Haya, karibu tena, na kama ulivyoona chai ilivyopikwa, nimechemsha maji, nikaweka majani, nikaweka sukari. Ilivyochemka kidogo, nikaweka maziwa, nikaweka hiliki, nikaweka na zafrani. Kwa Tanzania kama hauna zafrani, unaweka hiliki ya unga. Sawa, eh? Unaiacha inachemka kwa dakika 20, baadaye chai inakuwa tayari. Guys, like you have seen, I boiled water, then I added tea leaves, then sugar, then I added milk, and later I added cardamom like that, and also saffron. Okay, then leave it to boil for 20 minutes. It's very nice tea. Haya, kina dada, kina shagala, wamama wote ambao mko nyumbani, kuna dondoo kidogo jikoni ya usafi. Sasa basi, unajua hawa ndugu zetu wana tabia ya kutemea mate kwenye haya masinki haya, kila wanatemea humo mate. Sasa hicho kisponchi unakiona hapo, hicho ni cha kusafishia masinki tu, hakichanganywi na kuoshea vyombo. Na hii nimeona kwa nyumba hii ya kwanza, labda nyumba zingine wanafanya, lakini hii nyumba yangu ya kwanza nimeona hivyo. Ni utaratibu mzuri kwa kweli, hata mimi kwangu ni changamoto mno mno mno. Haya, unaona hii sponchi nyingine iko humu na sabuni. Hii ni sponchi ya kuoshea vyombo na sio ya kuoshea masinki. Kama nilivyosema, wana tabia ya kutemea mate kwenye masinki. Haya, na hiyo hicho kitambaa unakiona na hiki kitambaa pia. Hiki cha bluu ni cha kufutia tu juu, humu juu humu. Hatuchanganyi na hichi cha pinki. Sawa, na wala sifutii kwenye hizi sinki kwa ndani. Cha kufutia masinki kwa ndani ni hiki cha pinki hiki. Kwa hiyo sichanganyi vitambaa. Ni moja ya ku maintain usafi. Na haya ya kuosha machupa haya, kuna moja kubwa, kuna moja dogo. Hili dogo la kuoshea chupa za watoto na hili kubwa la kuoshea chupa za chai za watu wakubwa. Hawachanganyi madodoki. Sawa, eh? Na kingine, nyumba zingine utakuta kuna dustbin ya kuwekea vyakula vya wanyama kama hili. Hapa uweki labda tishu, vile vitu ambavyo wanyama hawali uweki, unaweka vile vyakula labda mikate, wali umebaki, mboga unaweka. Na hili ni dustbin la kuwekea takataka. Haya, kingine kuna kitu kinaitwa kurkum au manjano, huwa tunayatumia kwenye kupikia. Manjano yana tabia ya kuharibu vyombo vya plastiki. Kwa hiyo basi, kama utakuwa unamwaga kurkum humo au manjano, toa kwanza hicho kiplastiki, mwaga. Na kama kwa bahati mbaya labda ugeni umejisahau umemwaga kurkum au manjano juu ya hicho kiplastiki, unachukua Clorox unaimwagia, inasafishika vizuri kabisa. Sawa, eh? Na kingine, hicho kiplastiki au kifuniko hatutaki kusugulia steel wire. Kwa hiyo hapo utatumia ile sponge ya kuoshea masinki, sio ya vyombo. Na kingine, ukishamaliza kazi zako zote usiku, unamwaga Clorox kuondoa harufu kwenye masinki. Haya, hapo niko zangu na kunywa chai na kiporo cha chapati na roast ya kuku. Huyu kuku alibaki kwenye pilau. Baadaye nikachukua yule kuku nikamuhifadhi kwenye friji. Asubuhi nikakata vitunguu, hoho na nyanya nikavikaanga, nikamtumbukiza huyo kuku, nikamkaanga kaanga, nikala na chapati. Jamani, hatutakiwi kutupa chakula. Hapa nawakumbusheni kina Shagala, hata kama sisi tumeajiriwa, hatutakiwi kufuja vyakula. Hifadhi, kwa mfano kama kuku, ukimuhifadhi huyu, unaweza ukampikia rosti watu wakala na chapati au mikubs au watu ukapikia sambusa. Umeona, eh? Tujifunze kina mama wale ambao mpo majumbani hamna kazi, waume zenu wanaleteni vyakula ni kufuja kutupa. Pesa ngumu nyie. Kwa wale ambao wanaitafuta pesa kwa jasho, kina mama wale hawawezi wakafanya huu mchezo, ila wale ambao wanapewa bure ndio ambao wanafanya huu mchezo. Tujifunze, sio wote, baadhi, jifunzeni. Asante kwa kuangalia, basi usisahau kubonyeza neno subscribe, like, share na kwa marafiki zako. Thank you for watching guys. Do not forget to subscribe. Kindly like, share and subscribe. Thank you so much guys. See you soon. Kwa heri. Bye.